Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmi llahi salatan daimatan bidawami mulkillah. Naam, tunaendelea na somo letu la 24. Wa an Abi Dardai radhiyallahu anhu annahu qala, hadithi imetoka kwake bwana Abi Dardai, radhi ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake, amesema: la an adfa min fawqi qasrin fa aksiru ahabbu ilayya min mujalasati alghaniyi. Anasema mimi kujisukuma, min fawqi qasrin, kutoka juu ya ghorofa, kujisukuma kutoka juu ya ghorofa, fa ankasira, kisha nikavunjika vunjika, ahabu ilayya, jambo hilo linapendeza sana kwangu, min mujalasati lghaniyi, kulikoni kukaa na tajiri. Lianni sami'tu rasulallah, kwani mimi nilipata kumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema, iyyakum wa mujalasata almauta, tahadharini na kukaa na wafu. Qila, akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, wamanil mauta, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wafu ndio akina nani? Qala, Mtume akajibu, al-aghniyau, matajiri. Matajiri ni wafu. Kwa una wewe ukiutafuta utajiri, maana yake unatafuta kufa. Wakadha qala alayhi salatu wassalam, vile vile amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ittala'tu ala aljanna, nilichungulia peponi, faraaitu akthara ahliha alfuqara, nikaona wengi walioko peponi ni mafukara, wale maskini maskini wengi ndio wako peponi. Wattala'tu ala an-nar, na nikachungulia motoni, faraaitu akthara ahliha al-aghniya, nikaona wengi wao walioko motoni matajiri. Kama qalat Aisha radhiyallahu anha, kama alivyosema Bibi Aisha, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Bibi Aisha amesema kuwa Mtume amesema, inni raaitu aljanna, mimi nimeiona pepo. Faraaitu alfuqaraa almuhajirina walmuslimina yadkhuluna aljanna sa'ya, nimewaona mimi mafukara muhajirina, wale wenye kuhama kutoka Maka kwenda Madina kumfuata Mtume, nikawaona na Waislamu yadkhuluna aljannata sa'ya, wanaingia peponi tena mbio mbio. Walam ara min alaghniyai man yadkhuluha ma'ahum, lakini matajiri sikuwaona wakiingia pamoja hao walikuingia, ila Abdurrahman bin Auf, isipokuwa Abdurrahman bin Auf nimemwona. Wa huwa min al-asharati al-mubasharati bil janna, na huyu ni mmoja katika watu 10 waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa bado wako hai. Watu 10 wako hapa. Ukisoma ile al-asharatu al-mubasharuna bil janna, Allahumma inni as'aluka bi sayyidina Muhammad rasulillah, Ukija pale mbele ya Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq unamkuta nani tena? Sayyidina Umar al-Faruqi, unakuja mbele hivyo mpaka kule Saadi na Saidi, wanakuwa watu 10 wale, na Abdurrahman akiwemo. Wal asharatu al-mubasharuna bil janna, Na hawa watu 10 wenye kubashiriwa pepo na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kwanza Abu Bakari, wa pili Umar, wa tatu Uthman, wa nne Aliyun, wa tano Talha, wa sita Zubair, wa saba Abdurrahman, wa nane Abdurrahman bin Auf, wa nane Saad ibn Abi Waqas, wa tisa Said ibn Zaid, wa 10 Abu Ubaida ibn al-Jarrah ridwanullahi ta'ala anhum ajma'in. Hawa waliambiwa kuwa wataingia peponi na Mtume mwenyewe. Yaani hiyo haina pingamizi. Mtu achukie, aseme vibaya, afanyaje, sijui alaani. Kuna watu wanamlaani Sayyidina Abubakar, lakini pamoja na kulaani kwao, hivi wewe ukimlaani na Mungu na mtume wake washasema huyu mtu aingie peponi, hiyo laana yako ya nini? Hata watu wa Mbauda hawaijui. Ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, Mwenyezi Mungu awape radhi wote hao. Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu annahu qala, Anas ibn Malik amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume. Amesemaje? Wailun lil aghniyai min alfuqarai yawm alqiyama, adhabu kali itawathibitikia matajiri, lakini kutokana na sababu ya mafukara. Sababu ni mafukara. Hapa duniani matajiri wakiishi na mali zao, si dhambi mtu kuishi na mali yake, sio dhambi, lakini dhambi kuto kuitoa na kumpa mtu anayestahiki, hiyo ndio dhambi, kwa sababu kuna haki za mafukara, kuna haki za maskini, kuna haki za ibn sabili, kuna haki za mayatima, kuna haki za wajane, kuna haki gani tena nyingine, kuna haki ziko chungu nzima tuseme. Zisipotolewa mali za matajiri kufikia kule kwenye haki zile, ugomvi ndio uko hapo na Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu hajakataza mtu kuwa tajiri. We kuwa tajiri kiasi Mungu atakachokujalia, ni haki yako, ni mali yako, umeitafuta kwa jasho. Lakini mali hiyo hiyo isije ikawa sababu ya wewe kukosana na Mwenyezi Mungu. Wakati ulipokuwa huna, ulikuwa unaomba Mungu na mimi nipe mali, Mungu na mimi nipe utajiri, Mungu na mimi nipe hali nzuri, unabembeleza, Mungu anakupa. Lakini akishakupa sasa, wewe unasahau kurudisha fadhila kwa Mwenyezi Mungu. Vile Mungu alivyokuelekeza kwamba nimeshakupa sasa, toa, mpe fulani, ile kuoneshewa kidole, mpe fakiri, mpe maskini. Wewe unaona kama vile unapoteza, yani ukitoa ile kumpa yule unaona kama unapoteza. Kumbe pale unapoifikisha ndipo mahala ndipo alipotaka mwenyewe Mungu. Kwa hivyo Bwana Mtume anasema wailun lil aghniyai minal fuqarai yawm alqiyama, adhabu kali itawathibitikia matajiri. Lakini adhabu kali hii inatokana na nini? Minal fuqarai, inatokana na sababu za mafakiri. Mafakiri wanalala na njaa, mafakiri hawana kodi za nyumba, mafakiri wanaumwa hawana tiba, wana shida mbalimbali. Lakini tajiri wala hajali wala hataki kujua huyo fakiri yuko wapi, anaishije, hataki. Na kadri unavyomsogelea yeye ndo anakwenda mbali zaidi, mpaka anafika mahala anajenga nyumba, anaweka na geti kali na mbwa, alafu anaweka na Masai na kirungu. Maana ukikoswa na Masai na kirungu utafukuzwa na mbwa, usisogee kwenye nyumba yake. Yaqulun, mafakiri watasema siku ya Kiyama, rabbana dhalamuna huquqana, e Mola wetu, hawa walitudhulumu haki zetu, allati faradta alaihim, Haki ambazo we Mungu ulifaradhisha juu yao. Sababu kila mali Mungu amefaradhisha itoke zaka, kama ikiwa ni dhahabu, kama ikiwa ni fedha, kama ikiwa ni vyakula hivi watu wamevuna, ikiwa ni mifugo labda mbuzi, ng'ombe, ngamia, wakifikia idadi zake wanatakiwa watolewe zaka. Isipotolewa haki hii itaenda kudaiwa siku ya Kiyama, na wenye kudai ni mafakiri na maskini na wengine. Fayaqulu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu Ta'ala atasema kuambia, wa izzati wa jalali, na apa kwa nguvu yangu na utukufu wangu, la abadannahum, mimi hao nitawatenga mbali, wala aqrabannakum, lakini na nyie nitawaweka karibu yangu. Hao matajiri nitawaweka mbali, lakini nyie mafukara na maskini nitawaweka karibu. Watala Rasulullah, alipoyasema haya maneno Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbele yake akafuatilizia kusoma aya. Watala Rasulullah, Bwana Mtume akaisoma aya, walladhina hum fi amwalihim haqqun ma'lum. Walladhina fi amwalihim haqqun ma'lumun, na wale ambao kwenye mali zao kuna haki maalum. Hizo haki maalum ndio hizo zaka, kwa sababu kwenye mipunga kuna zaka, kwenye mahindi, kwenye mtama, kwenye mbaazi, kwenye kunde, maharagwe, lakini pia kwenye miogo tu ndio haina zaka eh? Na viazi havina zaka hiyo, lakini kwenye nini, ngano na zaka, tende na zaka, zabibu iko zaka, lakini kwenye matunda mengine yasiyokuwa tende na zabibu hakuna zaka. Labda mtu ameamua kulima pilipili, ana shamba kubwa la pilipili, anavuna magunia kwa magunia, hadaiwi zaka. Lakini kuna mwingine kazi yake analima miwa, ana shamba kubwa la miwa na anapata pesa nyingi kupitia kilimo hicho, lakini pia hatodaiwa zaka ya mavuno. Huyu kama atakuwa anafanya biashara atadaiwa kwa njia hiyo ya kibiashara. Wa huknam walladhina fi amwalihim haqqun ma'lumun, na wale ambao kwenye mali zao kuna haki maalum. Haki hii maalumu apewe nani? Lisaili wal mahrumi, kwa mtu ombaomba apewe, wal mahrumi, na yule mtu mwenye kunyimwa riziki, Mwenyezi Mungu kamnyima, hana. Hasa hapa wametajwa watu wawili, wote hawa hawana, lakini huyu mmoja saili na huyu mwingine maharumu. Lakini ingekuwa wote hawa ni maharumi tu, wote hawana, lakini huyu mmoja akajitoa ufahamu, huyu mmoja akajitoa aibu, anafika mahala anaomba, bwana nisaidie kitu kadha kadha kadha, leo nimekwama, eh bwana nisaidie, nisaidie, anaomba. Kuna mtu mwingine kuomba kwake na shida kwa kweli, anaona fedheha, anaona aibu, anaona vibaya kuomba, anabakia tu vile vile na hali yake ya unyonge. Lakini watu kama hawa wanasomeka, wanajulikana. Hivi mtu nyumbani kwake hakujawaka jiko leo siku ya tatu, utakosa kujua? Na wote mko nyumba moja au mko jirani, watajulikana. Mbona leo pale hapatoki moshi, kuna nini? Na unatakiwa sasa uende ukakague kama ni jirani, vipi hapa jamani, hamjambo? Na mnaendeleaje? Watoto mbona wanalia, kuna nini? Ah, najua bwana, toka asubuhi hawajapata tauji. Huyo mtu kajikaza kweli mpaka akwambie hivyo, lakini anaweza kakuondoa vizuri tu. Ah, hawana wao, wana mambo mambo yao, hawachoki kulia hao, wakishiba wanalia, wakiwa njaa wanalia. Anajificha, hataki kutoa aibu yake. Wako hao ndo maharumi eh? Lisaili wal mahrum.
Naam. Wa hukiya annahu qila li ba'dhi ahli al-ma'rifa, na pamesimuliwa ya kwamba palisemwa kuambiwa baadhi ya watu wenye ilmu, ahli al-ma'rifa hao, kam yajibu min zakati fi mi'atai dirhamin, kwenye dirhamu 200 wajibu wa zaka ni kiasi gani? Ameulizwa huyo min ahli al-ma'rifa. Qala, akasema hivi, amma ala al-awam, ama kwa watu wote jumla, fa amara ash-shar'u ala kulli mi'atayn khamsa, sheria imeamrisha kwenye kila 200 toke dirham 5. Wa amma nahnu, ama sisi, hapo kuna upande wa sharia alafu kuna sisi. Au sisi ni akina nani? Ahlul maarifa, ni wale watu wenye kumtambua Mungu kiukweli. Wao mambo yao wakiyafanya hawafanyi kama vile al-awam wanavyofanya, tofauti kabisa. Funga yao haifanani na hao, zaka yao haifanani nao, hata shahada yao haifanani. Ahlul maarifa shahada yao ni ya hakika. Sisi shahada yetu ya mdomo na ulimi, tushahadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Lakini wenzetu ahlul maarifa wametushinda kwenye hilo, na hao ndio ahlu tasawuf, na hao ndio ahlul haqiqa. Umeona, huyu yeye anajisema mwenyewe, kaulizwa swali, hivi zaka inalazimu kiasi gani kwenye dirhamu 200? Jibu alilotoa akajibu kwenye vipande viwili. Ama kwa upande wa watu wa kawaida wanatakiwa ngapi? Dirham 5 kwenye 200. Wa amma nahnu, sikiliza hiyo sasa, ama sisi ahlul maarifa, fayajibu alaina badhlu jamii lmali, kwetu sisi na lazima kuitoa mali yote. Hapo unasemaje? Kwamba umekusanya mpunga wako, umelima, umepata magunia kadha wa kadha, zaka nimpe Mungu, nampa yote. Hawa ndio ahlul maarifa, eh? Wanajua kesho sio yako na ulichokitanguliza akhera ndio chako. Wao wanajua hivyo. Kile ulichokibakisha nyumbani sio chako, cha warithi wako.
Kuuliza hapo katika hawa mabwana Almani
Sallallahu alaihi wasallam.
nani Almani?
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ye mwenyewe kasema, ana madinatul ilmi wa aliyu babuha, mimi ndio jiji la elimu, ila ukitaka kuingia kwenye jiji hili la elimu mlango wake wa kupitia ni Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sasa ukiuliza kwamba hawa ahlul maarifa na Bwana Mtume, nani anayetambua zaidi ahkami hizi? Hizi ahkami aliyefundisha ni Mtume, kawafundisha hao au ahlul maarifa wamefundishwa na Mtume hao. Ni vipi zaka mwambao utoe dirham ngapi? 5 kwenye 200 dirham, lakini wao wakatoa yote yote kabisa. Hawakulazimishwa kutoa yote, ila wamejilazimisha kwa kile wanachokijua kwamba nikitoa chote nitakikuta chote, tena kwa ziada, sio kama vile vile kinakuwa mara mbili au mara 10 ya vile, si biasharati amthaliha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi amefundisha sharia, lakini pia amefundisha na tasawuf, amefundisha Mtume Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba wa Mtume, lakini alibishana na wenzake Muadh bin Jabal mpaka ikabidi ahame mji aende akakae huko.
Sababu anaona kama hawaelekei elekei. Swala ya Isha unaswali dakika 5 imeisha. Swala gani? Si swala ya mwanafunzi. Kumbe iweje swala ya Isha inaswaliwa mpaka saa 4 Isha tu ndio watu wanatoka msikitini saa 4. Sasa swala hii wewe mwanasheria ukiingia unataka tasbihi tatu, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Ukimaliza zako tatu utaki maswala mengine, Allahu akbar. Alutasawuf anasema hapana, sio tatu, hapa ni 11. Lakini ukimaliza hizi 11 bado kuna adhkari zipo hapo hapo kwenye rukui, Allahumma laka rakatu wa bika amantu wa laka hivyo ziko unaleta hapo umerukui. Lakini ukija itidali kuna nyingine ziko zinakusubiri hapo. Ukienda kwenye sijida ya kwanza yani unagonga zile 10 afu unagonga na zile adhkari nyingine mpaka ukimaliza swala ya Isha. Ukisimama pale kwenye kisomo utasoma alhamdu moja, lakini na suratul Baqara nusu, rakaa moja. Ukiingia rakaa ya pili suratul Baqara nusu ilobaki, utaacha kutoka saa 4. Sasa hao ni ahlul maarifa. Lakini sisi tunataka tukimbilie ubwabwa na maparachichi, unawahi mapema. Wa anfaqu mimma razaqnakum, tena hii wa anfiqu, wa anfiqu, na mtoe, mimma razaqnakum, vile ambavyo sisi tumewaruzuku. Umeona hii aya, Mungu anasema na mtoe tulivyowaruzuku. Uliambiwa utoe nusu. Ahlul maarifa hapa wanachukua hii kwamba Mungu akatuambia tutoe, mtu anatoa. Wasuila Shibiliyu rahimahullahu ta'ala, Shibli naye aliulizwa, darweshi huyo wa Baghdadi anaitwa Shibli, darweshi mmoja alikuwa anaishi Baghdadi. Faqila mal fardu, yeye akaulizwa hivi faradhi ni nini? Alafu usikiza hapa kwamba darweshi sio mtu wa ovyo ovyo aliyorukwa akili. Darweshi ni mtu mtambuzi, ni mtu mwenye elimu, ni mtu mwenye maarifa makubwa, lakini jinsi alivyoingia kule kwenye ibada mpaka vitu vingine vyote anaviona kama upuuzi. Hiyo ndio darweshi. Sisi tunaibadilisha kidogo eh? Kwa darweshi ni mtu mchafu mchafu hivi, ni mtu mjinga mjinga, ni mtu amekaa kama mahoka mahoka hivi, unasema huyu darweshi. Sio maana hiyo. Sasa huyu aliulizwa bwana Shibli, mal fardhu mal faraidhu, faradhi ni zipi? Sikiliza alivyojibu eh? Qala, akajibu mahabbatullahi taala. Faradhi ya kwanza ni kumpenda Mwenyezi Mungu Taala. Kumpenda Mungu ni lazima au sio lazima? Lazima umpende Mungu. Na ukiacha kumpenda Mungu ukampenda mke wako, utakuwa uko sahihi kweli? Hauko sawa. Qila wa masunanu, akaulizwa tena, suna nazo ni zipi? Qala, akajibu tarku dunia, sunna na kuiacha dunia. Usikia jawabu hilo? Kuiacha dunia ndio sunna. Kuiacha dunia, unaiachaje dunia? Dunia unaiacha vile vitu vya ziada ambavyo si muhimu kwako, uviache. Hapo ndio umeiacha dunia. Lakini ikiwa wewe kutwa umeshinda kwenye Facebook, kutwa umeshinda kwenye TikTok, usiku umeingia kwenye mitandao mingine hiyo, we unatembea tu huko kwenye mitandao mpaka saa 9 ndio unapata usingizi, ukilala mpaka unaamka alfajiri umechelewa. Wewe bado una dunia imekukalia mgongoni, sio kwamba umeiacha, wewe ndio imekukalia kabisa.
Qila, akaulizwa, wama miqdaru zakati, na kiwango cha zaka kutoa ni kiwango gani? Qala, akajibu Shibli, badhlul jamii, ni kutoa chote. Ahlul maarifa hao sio unabakisha bakisha. Angalia kule siku ile Mtume sallallahu alaihi wasallam ametangaza kwamba leo tunataka kwenda jihadi, kila mtu alichokuwa nacho alete hapa tufanye maandalizi kwenda jihadi. Sayyidina Abubakar ni Siddiq alifanyaje? Alileta zake zote, kaleta pale. Akaulizwa Abubakar, imekuwaje? Anasema Mungu na Mtume ndio wamebaki nyumbani. Lakini alikuja Abdurrahman bin Auf, yule tulikuwa tunamsema hapa, yeye alikuja na nusu nusu, kabakisha. Kuna mwingine kaja na mayai, mayai kaja nayo. Kuna mtu mwingine yeye kajileta yeye tu, ya Rasulullah, na mimi niandike naenda vitani, hana chochote. Ni nani hapa aliyetoa zaidi? Aliyetoa zaidi hapa ni huyu aliyojileta yeye, sababu hana cha kuleta, lakini akaamua sasa, mimi najipeleka mwenyewe. Huyu katoa nyingi, pamoja na wale wenzake pia nao wametoa mali, wametoa na wao wenyewe pia nao wameenda huko vitani, lakini walikuwa hawana cha kufanyaje, cha kumshinda huyu. Huyu alichowashinda yeye kawashinda kwenye imani, hakuwashinda kwenye utoaji na kupeleka mwili. Hivi vyote tumefanya wote, lakini huyu angekuwa nacho, ina maana angekileta, lakini hana, ndio maana hakuleta, kaamua ajilete yeye. Kwa hivyo badhlul jamii ni kutoa chote. Faqila, ikasemekana alaisa khamsatu darahim min miatain dirhamin, kiwango chake siyo hii alaisa. Faqila, akaulizwa alaisa khamsa dirhamin min miatai dirhamin, kwani kiwango chake sio dirham 5 kwenye 200? Anaulizwa Shibli, lakini sikasema ni kutoa chote. Sana, mbona kwenye sharia huko kumeandikwa ni kutoa dirham 5 tu kwenye 200, wewe unasemaje hivyo? Qala, akasema dhalika ala albukhalai, kutoa dirham 5 jambo hili ni kwa watu nini? Mabakhili. Mabakhili ndio mlango wao, watoe dirham 5 ina unabakisha. Qala lahu sailu, yule muulizaji akamuuliza tena, man imamuka fi hadha almadhhabi, kwenye madhehebu hii unayokwenda nayo wewe imamu wako nani? Kwa sababu kila jambo ukilifuata lina kiongozi mbele. Ikiwa wewe ni mwanatwarika, basi kuna kiongozi mbele huko, ima iwe Shadhili, iwe Qadiria, iwe Idrisia, Marghania, Shadhilia na nyinginezo, lakini kila tarika ukiifuata kuna na madhhabi hizi zilizoko duniani, akina Shafiia, Malikia, Hambalia, Hanafia na wengineo, akina Shia, akina nani, mbele kuna imamu. Sasa wewe naye huyu anaulizwa kwenye msimamo huu, kwenye mwelekeo huu na uelekea wewe, imamu wako nani? Qala Abu Bakar as-Siddiqi radhiyallahu anhu. Pale nilikwambia haithu tasaddaqa bijamii malihi, kiasi kwamba Abu Bakari alitoa sadaka mali yake yote. Fajalasa fi kisain, akawa amekaa na mtandio, mtandio ndio umebaki, shuka lile mgorole ule wa kujifunika. Hata jaa Jibrailu bikisai mithlihi, mpaka Jibrilu akaja na mtandio mfano kama ule ule. Faqala lahu sailu, yule muulizaji akasema kumuuliza Shibli, hal laka hujjatun fil Qur'ani, je, kwenye Qur'ani unaweza ukatoa hoja? Watu wa sasa hivi wanasemaje? Ha? Dalili una dalili?
Kwenye Qur'an? Kumbe yeye alianza siku nyingi haya kudaiwa dalili. Shibli kadaiwa dalili. Kuna dalili yote kwenye Qur'ani? Jawabu lake akasemaje? Qala na'am, akasema ndiyo, dalili ninayo. Nasema hiya qauluhu ta'ala, dalili ni ile kauli ya Mwenyezi Mungu Ta'ala. Mungu amesema inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, hakika Mwenyezi Mungu amenunua. Inna Allaha ishtara, Mwenyezi Mungu Ta'ala amenunua, minal mu'minina, kwa waumini. Mungu amenunua kwa waumini anfusahum wa amwalahum, nafsi zao na mali zao. Sasa kitu kikishanunuliwa ni chako, sio chako. Sasa mwenyewe mpe aliyenunua. Kwa hivyo hoja ya kutoa mali zote ni hii. Waman baa malahu fa alayhi taslimahu, fa alayhi taslimuhu, na mtu ambaye akishauza mali yake, faman baa malahu, na mtu ambaye ameshauza mali yake, fa alayhi taslimuhu, kuna mlazimu yeye aipeleke ile mali kwa mnunuzi. Wal amwalu ismu amun, alafu neno amwal, ili neno amwalu ni ismu amun, ni jina la pamoja mali zote. Hapo hakuna kuchagua si mali fulani mali fulani, mali zote. Muda tayari eh? Saa ngapi? Haya, naam, sasa hivi ni saa 2 tayari, tusimamie hapa. Hukiya anna Qarun ibnu Yashar ibnu Qahith ibnu Lawi ibnu Yaqub ibnu Ishaqa ibnu Ibrahim alayhi salam kana ibnu ammi Musa. Hii habari hii ni ya kesho hii insha Allah taala. Kwanza uje umjue Karuni ni nani na ukoo wake ni upi, anatokana na asli gani? Kesho insha Allah taala. Allahumma ghnina bililmi wazayyina bilhilmi wajamilna bilafia wakrimna bitaqwa. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.